Ikabidi arekodi nyimbo. Aliporekodi nyimbo ya kwanza, Meddy kipindi alipofika kufurahia nyimbo akasema no, inabidi mimi nifanye nini, nikuandikie kila kitu na nisikie. Tukaelewa kwa sisi tunataka hits na nielewa. So SAT-B na Meddy wakatravae, na pia SAT-B akatravae zile nyimbo ambazo alikuwa ameshatengeneza mbili na hiyo moja ikakuwa tatu, na nielewa. So tukapangilia video kukua nyimbo moja ya Love Control, ikabidi tuandalie video. So SAT-B nikakuja nikaona kwamba kuna kitu kama kinaitwa ujanja. Mimi naye tumesaini contract kumwaka tunatoa video tatu, lakini mwaka ulikuwa hujaenea, ilikuwa ndo kama miezi 4. Tulikuwa tushakuwa na project ya nyimbo kama 7 za audio, akisha video tulikuwa tushakuwa na video project ya nyimbo ya Karabaga. Kwa kuwa before SAT-B aende Tanzania tulikuwa tumeshamtumia director wa Uganda pesa na kila kitu kuhusu video ya Karabaga. Tulikuwa tunabakia tu na hela ambazo atamalizia video tumkabidhi. Na mimi nilikuwa nishatoa pesa zangu kumkabidhi SAT-B. So ikatokea akaenda Tanzania. Nikafika Tanzania tena nikasikia mwenzangu akaanza kuleta mambo ya ujanja eti nimshutie video, yeye ana pesa, niongee na director wangu Jose afanye nini, amshutie video. Mimi nikaikaa chini nikawaza, kwa kuwa mimi kipindi nimemchukua SAT-B nika sign contract na director wa Tanzania, nikamwambia wewe ndio utakuwa unafanya kazi zote za kwangu mimi. Lakini kipindi tunatoa No Love, SAT-B akakuwa tena mpawa, akageuka. Akaona video ya Miss Erica ikatoka, aka lose control. Na huko tulikuwa tushapeleka nyimbo na director wa Tanzania alikuwa ashaandaa script. Lakini kipindi aliona video ya Miss Erica aka change mind, eti inabidi twende Uganda. Kipindi tushatuma hela Uganda na director wangu akaniambia bwana, mbona mimi nimeshamaliza script ya Mkuji sasa? Nikamwambia bwana, jamaa amenigeuza mind, anasema twende Uganda. Nikamtumia kabisa, nikamwambia nisha deposit hela Uganda. Jamaa hakufurahia. Lakini kipindi SAT-B alifika pale Tanzania akataka ule ile jamaa tena amshutie video. Nikaikaa chini nikawaza, sio watoto wa mjini. Nikasema huyu jamaa huenda anataka nimfanyizie kazi nyingi akisha niache njiani. Nikaikaa nikasema no. Nikamwambia mzee baba, unajua nini? Mimi nimesafiri. Nilikuwa sikusafiri wala nilikuwa pale pale South Africa. Nikamwambia mimi nimesafiri Swaziland kikazi. So wewe subiri siku narudi Swaziland ndio tutafanya. Lakini mimi naweza kumpigia director yeye ashuti kwa gharama yake, mimi nikitoka Swaziland nitamdepositia zile hela. Huko nyuma nikamwambia director usifanye hiyo kazi. SAT-B akaikaa pale kitu cha insemene, nimelipa mimi guest house. Kama mnakumbuka DJ Paulin alikuja akamwacha SAT-B kule. Mimi ndio nimemlipia guest house, kila kitu na chakula chake. Na ndio kwa maana kuna audio moja ilivujishaga ya kusema kwamba iko naniomba hela za kula. Hiyo ilikuwa ni ile kipindi huko guest house, na nielewa. So akakuja huko. Ameshakuwa deja na project mbili. Kulikuwa kuna baki project moja ya video tufunge mwaka. Ikabidi sana mimi nasema bana mwenzangu ashafika. Kipindi alipofika huku hakuna chochote kinyali niambia kinaendelea. Nikasikia tu jamaa ameshakuwa kwa afishi ya show ya DJ Paulin. Nikasikia nachukia kwa kuwa akuongea na mimi, mimi ni manager wake na nasikia mimi ni bosi wake. Akuongea na mimi anijulishe kwamba kuna show tunawekewa kwenye afishi. Hakuniambia jinsi gani mambo yanakwenda. Nikasikia tu afishi kwa watu kama kwa makundi kundi ya WhatsApp. Nikasikia, nikasema vitu gani sizarawi. Kampigia SAT-B, utafanya aje mambo kama hayo? Haujanifuatilia, haujaniuliza mimi, haujaongea na mimi, sijui umeelewana pesa ngapi, unawekewa tu kwenye afishi. Akaleta utoto wake wa mjini. Akasema eti oh, unaona DJ Paulin aliniweka pale kwenye show kwa kuwa alilipia ile nyimbo yote ya Meddy. Nikamwambia wewe chizi ni. Kwa nini DJ Paulin na wewe before amjaenda kule Tanzania amjaniambia kwamba yeye DJ Paulin atalipia hiyo nyimbo? Hamjaniambia hivyo. Mnakuja kuniambia kwa kusema mimi nimeshakukuta na makosa na nahitaji pesa zangu za show. Unataka kuniambia kwamba DJ Paulin anafanya hivi anafanya hivi. Mimi mwenyewe nikaikaa nikasema no, kuna maujanja fulani. Tukakaa kabisa vurugu vurugu. Nikasikia mwenzangu akaniambia basi wewe kwanza kama nataka ule mkataba wenyewe tulisaini na DJ Paulin, wenyewe kama nataka tusaini mkataba na DJ Paulin, twende kwanza Uganda, tukitoka Uganda ndio tuje tusaini mkataba. Nikasahau jamaa nifikiri mimi mjinga.
Before twende Uganda tumalize kwanza kila kitu, akisha ndo twende Uganda. Yeye anakuambia kwanza twende Uganda, tukitoka Uganda njo turudi sasa tusaini. Mimi nikapiga hesabu nikasema kule Uganda akishaenda atakuwa shakuwa na video, na nisikie. Akirudi hapa nchini eko na hiari ya kufanya chochote kinya anataka. Nikamwambia mzee, mimi Uganda siendi kama tujamaliza mambo ya DJ Paulin. Nikasikia siku mbili afishi nyingine ya La Costa Beach inakuwa afishi hizi, inakuwa afishi mbili. Nikaikaa nikaona kama vile huyu jamaa haelewi biashara ya muziki na hajui nini management, kwa kuwa alikosa kuniheshimisha mimi. DJ Paulin anadili na msanii, alipasha kudili na mimi, na nisikie. So nikaikaa nikatizama, and then chini hapo kulikuwa project ambayo Ken P alikuwa ameshaniambia kwamba kuna msanii wa nje ambaye atakuja kufanya collab na sisi. Mimi nikasubiria hizo pesa, kumbe pesa zilikuwa zisha, ule MT number 1 alikuwa ashatoa pesa, wanafinya. Mimi kipindi tu mkitizama kama SAT-B alienda kushuti kwenda kule Uganda, SAT-B alikuwa hana hata 10 kwenye akaunti yake, lakini alienda Uganda kwa kujisimama. Alijisimama kupitia hela ya nani? Hela ya MT number 1. Yaani hizo hela za MT number 1 zililipiwa, tuko na contract na SAT-B, lakini akaziweka kando. Wakati tunakaa mvurugu vurugu, njoo akajifaka vile anapitia emo sasa, akapita anaenda. So mimi nikaikaa chini nikaona kama ni vitu wenyewe havinijii. Nasikia MT number 1 katoa kolabo ya MT number 1 nilijua hata tokea tujakuwa mugomvi, tokea mimi niko hapa Burundi, MT number 1 alikuwa itajia kolabo. Hiyo nyimbo hiyo ile ya kolabo sikupata hela na maelewano yote ya aina DJ Paulin sikuyapata mpaka hivi. So mimi kivyangu kama mimi, kwa kuwa mkitizama nyimbo ya Karabaga ametoa ni pesa zangu, mko pesa zangu. Hadi sasa ameshafanya show na nikanyosha nyimbo inamuingizia pesa, sikuko streaming views zinaingia, inamuingizia pesa. Mimi naye kwenye mkataba tulielewana views za YouTube kuna 50-50, No Love. Mpaka hivi sijaona pesa ambazo zimeingia za No Love, unanielewa? So kuna vurugu nyingi ambazo zinaenda kwenye industry za muziki, kinaenda kama vile kimanyanga, discipline hakuna ya muziki. So kama mimi nimefanya hivyo, nimefanya kwa kusema najiaminia. Yaani popote penye watanipeleka mimi nina ushahidi wa kutosha. Na nisikie. Kwa kusema mimi nasikia leo hivi DJ Paulin anakuwa anaenda kwenye maredio anazungumza na kuambia kwamba nyimbo ni ya kwake yeye. Nyie wote medias na mashabiki wote wanajua SAT-B alitia mbwembwe ya nyimbo kwamba ni ya kwake haina Meddy. Lakini jana nimesikia DJ Paulin naye anapita anasema nyimbo ni ya kwake. Haoni kama wanataka kuchanganya. Okay, DJ Paulin amesema kwamba amemlipa Meddy $4000. Kama amemlipa Meddy $4000, vipi ziko wapi sasa ambazo amemlipa yeye SAT-B $4000? Juu kama amemlipa ule $4000, inaonekana sasa SAT-B naye amelipiwa pesa. Sasa hizo pesa amelipiwa, kama yeye nyimbo, kwa mfano nyimbo tunasema tumpe DJ Paulin, SAT-B naye inabidi umulipe pesa. Na hizo pesa zinabidi kuzija kwenye management yangu na ya SAT-B. So yeye DJ Paulin aliongea na nani before amchukue msanii wangu amuimbishe kwenye mziki? Contract gani ambayo DJ Paulin ameandikiana na SAT-B? Na contract gani ambayo DJ Paulin ameandikiana na Yogo? Na naelewa. DJ Paulin ana contract na Yogo, DJ Paulin ana contract na mimi, DJ Paulin ana contract na SAT-B. Mimi nina contract na SAT-B. So DJ Paulin yeye hahusiki kwenye hii mambo. Yaani mimi nimemsikia anaingia tu, lakini mimi namuona kama anataka kujizaraulisha bure. Tunamheshimu kama mkubwa wetu, lakini sisi ni wasanii. Mimi ni meneja, lakini mimi ni msanii. Nina maovu yangu ambayo naweza nikaongea kiusanii sanii. So yeye akitaka kuingilia kwenye huyu ugomvi, anataka kujizaraulisha yeye kwa kusema mimi nipo ready popote penye yeye atanipeleka DJ Paulin. Mimi kama yeye wanasema tutafungua ofisi saa 2, mimi nitapafika pale saa 12.
Ya, unanielewa? Kwa kuwa mimi najiamini na naamini kila kitu ambacho nachokifanya. Nina ushahidi wa kutosha. Nina screenshot kipindi Sat-B ananiomba ruhusa aende na DJ Paulin Tanzania. Nina audios ambazo ziko recorded. Kipindi anatoka kule Tanzania yeye kila kitu, project yote, na nyie wananchi mko kila siku mkimsikia Sat-B kwenye radio anaongelea kwamba ni nyimbo yake ya yeye na Meddy. Hata siku moja hajaposti kwamba hii ni nyimbo ya DJ Paulin. Anasemaga ni Sat-B featuring Meddy. Lakini jana nimesikia kwenye radio mtu mzima anasimama anaongea mambo ambayo hayaeleweki. Na nielewa akusema kwamba yeye ni DJ na nyimbo ni ya kwake. Unasikia? So mimi kiufupi nitamwambia, nitamuomba kama yeye ana pa kunipeleka, angewahi kunipeleka mapema kabla sijaachia nyimbo. Juu akinipeleka nimeshaachia nyimbo atakuwa hajatumia ujanja wote. Kwa kuwa mimi nyimbo nitakuwa nimeshaachia tena kwenye Gihugu. Sasa yeye asisubiri hadi mimi niachie nyimbo ndo anipeleke. Kwa kuwa mimi najua DJ Paulin sina mkataba naye, simjui. Mimi nina mkataba na Sat-B. Yeye kama yeye kuna pesa zao zenye Sat-B alimkula kiujanja ujanja, adili na Sat-B. Aache kutaja jina yangu kwamba anadaiana na Yogo ama anadaiana na mimi. Yeye na Yogo walikuwa wajuani. Mimi Yogo ndo amemaster nyimbo ya No Love. Mimi ndo nimesababisha Yogo amjue Sat-B. Nilikuwa Yogo hakuwa anamjua DJ Paulin. Sasa yeye akisema kwamba Yogo ni mtumishi wake, wapi na wapi wanajuana wapi? Atutumie screenshot yenye amemtumia Yogo, anamwambia nataka unifanyie kazi. Nanielewa? Mimi pesa za studio zile za kutoa studio gari, kwa kusema kulikuwa distance penye Yogo studio yake ipo na kwenyewe walikuwa wanaishi kwenye hoteli, nimelipia gari mimi. Unanielewa? So yeye DJ Paulin anataka kuingia tu, anataka kujizaraulisha bure. Afanye kile anachokijua, asivamii yale ambayo hayajui, kwa kuwa anatumika na watu wafanyabiashara wenzake. Nanielewa? Mimi ni mfanyabiashara, sinichukulii kwamba niko kama wakina Sat-B au wasanii ambao wanawachukulia hapa. Mimi ni mfanyabiashara wa hali ya juu, nishafanya business nyingi sana. Najua sheria yangu, where it's my right. Kwa kuwa hiyo nyimbo ni copyright yangu ya Trust Nobody na Empire. Empire tumegawana, amechukua Karabaja na mimi nachukua ya Meddy. So yeye kama na kinyia alimfanyizaga Sat-B, ile itakuwa ni kwenye mgongo wao. Kwa kuwa sikuona contract ya show, sikuona contract yoyote ambayo walisaini na Sat-B. So aachane na mimi, mambo ya kila kitu hapa kinaenda kwa contract. So kama yeye ana popote penye aliandikiana na Sat-B, haache kufuatilia wala kuongea kwenye maredio, atanipeleka mahakamani. Anapoteza muda, unanielewa? Because mimi najua pale naposimamia na najua music kumzidi yeye, unanisikia? So mimi kivyangu naweza nikamwambia I go ahead, Wanda Boy yuko ready kwa kumchukua popote, niko hapa Burundi ni nchi yangu, unanielewa? Na nitazidi kuitumikia Burundi, siogopi cha huyu cha huyu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kufight kwa ajili ya Burundi na kuja kuinua vipaji vipya. Mimi sitizami eti wale kama wanawajua wanawaogopa wakina Sat-B wanani, sisi ndo tunawafanya wawe wa Sat-B. Pesa zetu sisi ndo zinawafanya wenyewe wawajue, lakini Wanyagihugu hamjui hicho. Nanielewa? Mnataka mheshimie Sat-B kuzidi sisi ambao tunamfanya yeye Sat-B awe Sat-B. Kwa kusema ukitizama Sat-B bila sisi kumsupport, bila leki, bila iko, angekuwa pale ambapo yupo. Na inabidi na watu mnatizama Sat-B ameshafanyizia watu ujinga, watu kampuni ngapi? Inabidi watu mnaikaa chini mnawaza, huyu ameshafanyizia kampuni ngapi ujinga? Kafanyizia iko, kafanyizia lake, kafanyizia kampuni nyingi. Mambo haya ambayo yalinitokea mimi ndio yametokea wote. So hapa kwangu kama mnamsikia anahangaika ni kwa kusema amekutana na mtoto wa mjini ambaye anajua mitego yake yote. Akitega na tegua, akitega na tegua, akinani na sambua. Nanisikie? So Wanyagihugu waachane na mambo ambayo sisi tunayafanya, wafate kazi zetu. Kwa kusema ni mambo makubwa sana ambayo sisi tuko hemo. Sisi ma investors hatupati chochote, tuna invest pesa lakini hatuingizi chochote.
Lakini nyie mkikaa mnamsikia Sat-B yuko video nzuri, amumjui nani nimetumia mbinu gani kupata zile pesa. Unanielewa? So inabidi mnatuheshimu sisi. Medias ambao wanazungumza ujinga, inabidi wanatuheshimu na sisi, because sisi ndio tunafanya yeye Sat-B awe pale. Without sisi Sat-B hawezi kuwa Sat-B. Inabidi anatuheshimu sisi. Unanielewa? So kivyangu mimi naweza nikakutaka wewe pia uniulize kile ambacho unachotaka kujua, because niko free na kichwa changu kimejaa kujibia.
Kama ulivyosema kwa nyimbo ile ya Karabaja imetoka before, mumegawana nyimbo na Empire, Empire ikabeba Karabaja ukabakiana na hii inataka kutoka ya Medi na Nelson B. Na ye DJ Paulin anasema kwamba ile nyimbo ni ya kwake na franga ametosha zote, nyimbo zimetumika kwa sababu ni nguvu ya DJ Paulin. Yeye Sat-B hajaongelea kitu chochote kile kuhusu hiyo nyimbo. Hivi tunaona kati yako na DJ Paulin kuna kitu ambacho hakiko kinaeleweka vizuri. Je, kitu gani kinaweza kutuambia kuwa hiyo nyimbo kusema kweli ni wewe ama ni DJ Paulin ndo amefaa kwa sababu ile nyimbo itoke? Kama inawezekana vile ulivyosema una vitu ambavyo vinaweza kutuonyesha kama ile nyimbo ni kazi ya kwako yote. Unaweza kutusaidia, unaweza kuvitoa kwenye media tunaviona?
Kivyangu mimi siwezi nikaenda mbali. Yeye DJ Paulin kama ingekuwa ni nyimbo yake ni kama angekuwa nayo hadi sasa. Na wewe ningekuuliza ni kwa sasa tokea hiyo nyimbo project ya sisi na Medi hivi ni miezi sasa. Unaweza ukaniambia lini DJ Paulin ameanza kusema kwamba nyimbo ni ya kwake? Ni lini?
Wakati pametoka kwamba unataka utoe nyimbo na Nelson, itatoka tena kwa Nelson B hapana na Sat-B.
Nataka uniambie ni siku gani ameanza yeye kujitangaza kwenye medias na kusema kwamba hiyo nyimbo ya Sat-B na Medi ni ya kwake yeye. Ameanza kujisimama nini? Lini?
Naweza kuwa jana.
Jana. Sasa sisi hii project ina miezi. Kwa nini hii miezi yote ya kujisimama? Na nisikie. So inabidi watu, inabidi mko mnatumia akili. Sat-B ameshakosa njia ya yeye kupata hiyo nyimbo kwa kuwa anajua kwamba amenikosea. Sijui kama unanielewa. Anajua kwamba amenikosea na ndio kwa maana anatafuta mbinu zote za kupata hiyo nyimbo. Na mimi ni sugu. Yaani mimi ni sugu. Yaani DJ Paulin hata yeye aingia aseme hiyo nyimbo ni ya kwake, mimi siogopi, lakini mimi najua kinyatambulia ni dharau, atalaumiana na mke wake bure tu, unajidharaulisha kwa mambo ambayo hayakuhusu, unanielewa?